Wapinzani wa Yanga Afrika kwenye mchezo wa kwanza Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar ndio hao wanawasili hapa katika uwanja wa Amani mapema. Wakati huu mchezo wao unataraji kuchezwa majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Si wengine wanaitwa Jamhuri. Kuna mtu alihoji akasema mbona kila msimu Yanga na Jamhuri lazima wacheze? Mimi sijui, hiyo tuachie kamati ya maandalizi na namna ambavyo draw zinapangwa kuhakikisha kila mmoja anakutana kwenye kundi, lakini hivi ndivyo ambavyo wanawasili hapa vijana wa Chipukizi United wakiwa tayari kwa ajili ya mchezo wao wa saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Wakati ndio wakati ambao sasa mastaa wa Jamhuri United wakiwa wanawasili hapa katika viwanja vya Amani, wanashuka sasa. Baada ya kuwasili, wanashuka sasa kuingia vyumbani tayari rasmi kwenda kufanya maandalizi yao ya mwisho kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga Afrika, mchezo unaotaraji kuchezwa jioni ama usiku wa leo saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu wananchi Yanga Afrika ni miongoni mwa timu zinazotazamwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mchezo wao wa awali kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi na uwepo wao hapa visiwani wa Zanzibar unawafanya wapenzi wa Yanga Afrika katika visiwa hivi vya Zanzibar basi wanakuwa na amani, wanajivunia uwepo wao, na hapana shaka leo ni miongoni mwa mechi ambazo zinaweza zikaingiza mashabiki wengi kulingana na mechi zilizopita kutokuwa na mashabiki wengi, basi uwepo wa Young Africans lakini pia kuwasili kwa Simba kunakwenda kuongeza eneo kubwa la mashabiki ama idadi kubwa ya mashabiki watakaoingia vyumbani. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mastaa wa kikosi cha Jamhuri wakiwa wanashuka sasa kuingia vyumbani tayari kwa maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa usiku wa hivi leo dhidi ya wananchi Young Africans. Na hii ni mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Amani ama Amani New Amani Complex. Sasa ni tayari rasmi maandalizi yao ya mwisho dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Kila siku na watu.